Ndugu zangu, maisha ni safari, safari ya watoto wa Mungu. Na leo tumekusanyika hapa kuadhimisha ngwe muhimu katika safari ya mpendwa wetu hayati Padre Josephat Kilawila. Ngwe hii tunayoadhimisha ni ngwe ngumu kwa sababu inatufanya tukabiliane na ukweli wa kifo. Wapendwa, kifo huogopesha, kifo huhuzunisha, kifo hutusumbua na kutuhangaisha. Lakini tusisahau kwamba sisi ni nani? Sisi ni Wakristo, watoto wa Mungu, mashahidi wa Kristo na wafuasi wake. Kwa hiyo namna yetu ya kukabili ukweli wa kifo ni lazima itofautiane na jinsi wasio na imani wanavyokabili kifo. Tunaalikwa tukikabili kifo kwa imani na matumaini ya watu wa Mungu. Na kusudi tuweze tukafanya hilo, ni lazima tunapofanya adhimisho hili tuongozwe na neno la Mungu. Katika safari yetu tunaalikwa kukumbuka kwamba maisha ya hapa duniani ni mapito, na tumshukuru Mungu kwa kuwa maisha yetu hayaishii hapa. Katika somo la kwanza, Nabii Isaia ametupa ujumbe wa Mungu, ujumbe wa matumaini. Mungu ambaye anawaahidia watu wake karamu, sherehe, na karamu hiyo na sherehe hiyo ni fursa ya kuushiriki utawala wa Mungu. Sisi tunatazamia kuishiriki karamu ya uzima wa milele, sio kwa mastahili yetu, bali kwa mastahili ya Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka, bali kwa mastahili ya Kristo aliyejitoa bila kujibakiza kwa ajili ya wokovu wetu. Padre Josephat Kilawila tunayemsindikiza na kumwaga leo alifungamanishwa na Kristo kwa njia ya ubatizo.
Ubatizo ambao umemfanya kuwa mtoto wa Mungu, ndugu yake Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Ubatizo ambao umemfanya akutane na Kristo ambaye ni ufunuo wa Baba. Akutane na Kristo ambaye ni njia ya kwenda kwa Baba, ya kwenda kwenye uzima wa milele. Hilo tumelisikia katika somo la Injili. Lakini katika safari yetu ya maisha tunahitaji kukua. Leo katika somo tulilosikia, tumesikia mahangaiko ya wafuasi ya mitume ambao wanakuwa polepole, hawajaufikia ukomavu wa kumtambua kikamilifu Yesu ni nani, wa kumwamini kikamilifu Kristo, wa kumtumikia na kumshuhudia. Yesu anawapa watumishi wake, wafuasi wake, ujumbe wa furaha, ujumbe wa matumaini. Anawatangazia yale yatakayomsibu, kwamba atateswa, atakufa, atafufuka. Na hilo analifanya kusudi atukomboe, kusudi atuandalie makao, makao ya furaha. Toma akituwakilisha sisi anamwambia Yesu, sisi hatujui hayo unayosema, hatuelewi hayo unayotutangazia. Na ndipo Yesu anapowaambia kwamba ndiyo, mimi ninayekuambieni ujumbe huu, mimi ni njia, ni ukweli, ni uzima. Hivyo kwamba hamuwezi kuja kwa Baba bila kupitia kwangu. Sisi tumshukuru Mungu kwa kuwa tumeshapewa fursa ya kupitia kwa Kristo tangu tulipobatizwa. Kwa namna pekee leo namshukuru Mungu kwa uhai aliyomjalia Padre Josephat Kilawila, kwa imani aliyomjalia Padre Josephat Kilawila, kwa wito aliyomjalia Padre Josephat, wito uliomuunganisha na Kristo na kuwa mhudumu wa mafumbo yake matakatifu. Kama tulivyosikia katika wasifu wa Padre Josephat, aliishi maisha ya mfano, maisha ya upendo kwa jirani, hasa wale walio wahitaji zaidi, maisha ya upendo kwa Mungu na maisha ya uinjilishaji. Namshukuru Mungu aliyemjalia kutekeleza utume ndani ya kanisa kwa takriban miaka 26. Namuomba Mungu ambaye imempendeza sasa kumuita kwake amhurumie chochote kilichopungua katika maisha, katika ufuasi, katika majitoleo na utume wake, na kumjalia uzima wa milele na kumshirikisha Ile karamu ya mbinguni ambayo wameahidiwa wale wampendao Mungu. Napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwako Padre Provincial wa Holy Ghost, kwa mapadri wote wa Shirika la Roho Mtakatifu. Natoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa hayati Padre Josephat Kilawila. Natoa pole pia kwa wadau wote wa shule za Liberman ambazo marehemu alihusika nazo kwa karibu sana. Ametuachia mfano mzuri wa kujituma na kuwajibika. Ninawaomba na kuwaasa tukifuata azma yake ya kumtumikia Mungu, basi tujitose kuyaendeleza mazuri yote aliyoyaishi na aliyoyafanyia kazi. Tuendeleze utume wake wa kuinjilisha na kumtangaza Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.